Ebana, nga lazima leo itight kamba. Mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika ukiwa unaendelea kwa raundi ya tatu, ambapo kila mmoja anahitaji pointi zaidi kuweza kujihakikisha akiwa vyema kabisa kwenye kundi lake. Hapa nazungumzia mnyama Simba baada ya kuweza kufanya mfululizo wa vipigo ambavyo vilikuwa vikitokea ndani na nje ya uwanja wake. Hapa nazungumzia kwa Mkapa. Kama unafahamu, mechi ya kwanza ya ligi mabingwa barani Afrika ambapo mnyama Simba alikipiga pale DRC ya Congo na kuweza kufanikiwa kumfunga na kuibuka na pointi tatu AC Vita, na baadaye kumkaribisha bingwa mtetezi wa kombe hili, hapa nazungumzia Al Ahly, pale uwanja wa Mkapa, ambapo aliweza kufanikiwa kumfunga bao moja safi kabisa kutoka kwa Luis Miquissone na kufanikisha kabisa Simba kuweza kuchukua pointi tatu muhimu kabisa kwenye uwanja wa nyumbani na kuendeleza kile kipigo kwamba kwa Mkapa atoki mtu. Na kweli mpaka sasa hivi kwa Mkapa ngoma imekuwa nzito kabisa kwa wapinzani kuweza kunyanyuka na kuweza kupata matokeo ndani ya uwanja wa Mkapa mbele ya mnyama Simba kabisa. Sasa Simba amedondoka pale nchini Sudan kuweza kuwavaa El Mallekh, moja kati ya timu ambazo wako nazo katika group lao, ambapo wanahitaji alama tatu tu muhimu mnyama Simba ili kuweza kujihakikisha vyema kabisa kuweza kuwapa nafasi na wengine. Hapa nazungumzia kama Da Young African msimu ujao tuweze kuwaona nao wakiwa ndani ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Sasa leo kuna mechi ambayo itapigwa hapa nchini Sudan na mnyama Simba akitokea zake jijini Dar es Salaam moja kwa moja na kuweza kuja kushiriki kwenye mechi hii hapa. Al Merrikh wako vizuri kabisa kuweza kuwavaa klabu ya Simba, na Simba wanakwambia wao haijalishi ni nyumbani kwako ama ni kwao, lakini kwao atoki mtu. Sasa El Merreikh wao wamesema kwamba wanajinasibu kwamba nyumbani kwao pia wao kufungwa ni ngoma nzito. Sasa nimekusogezea kikosi cha Simba ambacho kinachoanza dhidi ya El Merreikh, mchezo ambao unapigwa majira saa 10 kwa saa za Afrika Mashariki, nyumbani Dar es Salaam. Sasa kwa kuanza, kikosi kimekaaje na leo mwalimu ameamua kutumia mfumo gani? Hapa nazungumzia ameamua kutumia mfumo wa 4-4-2, yani kimaanisha kwamba 4-4-2, akiwa ameweza kuwapa nafasi wachezaji ambao wana mwendelezo wa kufanya matukio mazuri ndani ya klabu ya Simba. Kwa kuanza golini yupo Air Manula, hapa nazungumzia Aishi Manula, baada ya kufanya mwendelezo wake vizuri, japokuwa hapa siku mbili tatu aliweza kupata majeraha na kuweza kuzimia uwanjani, lakini sasa hivi yuko fit kabisa kuwavaa hawa wa Sudani, kuweza kuhakikisha akisimama vyema kwenye milango yake mitatu na kuwapa matumaini makubwa sana mashabiki na wapenzi wa Simba kwamba yuko fiti tayari kwa kucheza mchezo huu hapa. Beki namba 2 hapa nazungumzia Shomari Kapombe. Huyu mwamba kabisa leo ameweza kupata nafasi ya kuweza kuwavaa Sudan, akiwa anasaidizana na Hussein Shabalala. Leo unafahamu kwamba ubora wa Hussein Shabalala unafahamika, na japokuwa ameweza kuwa akikosa michezo tofauti tofauti kwenye timu yetu ya taifa, lakini amekuwa bado anaendelea kuonesha ubora wake ndani ya kikosi cha Simba na kuweza kukisaidia kupata matokeo. Babu ameukataa ubabu, hapa nazungumzia Joash Onyango, lakini ubora wake sasa hivi unazidi kuwapa ama kuwasunta wale ambao walikuwa wanasema kwamba Simba imemsajili Babu kwamba atatumika msimu mmoja, lakini mwisho wa siku tutaweza kumuona. Lakini Joash Onyango anaendelea kuonesha ubora wake kwamba Simba inamhitaji takriban hata misimu miwili, akijitahidi sana ataweza kutoboa kwenye kiwango chake hiki hiki ambacho anakionyesha, na leo utaweza kuona kushuhudia ubora wake. Pascal Wawa unafahamu kwamba amekuwa ni mmoja kati ya mabeki wenye umakini mzuri sana. Hapa nazungumzia pacha wake na Arturo Vidal. Kwa muonekano ambao unaweza kuona hivi kwa macho utasema kabisa huyu jamaa ana undugu na Arturo Vidal, lakini kwa kile ambacho anachokifanya uwanjani bila shaka huwezi kuacha kuzungumzia ubora wa Pascal Wawa. Ukija kwa Tadeo Lwanga unafahamu kabisa namba hii hapa ilikuwa ni namba ya Nungunungu aka Jonas Mkude, lakini sasa hivi Tadeo Lwanga ameweza kuonyesha ubora kabisa, nafasi yake imeweza kuwa ni nzuri kabisa ndani ya kiwango safi kabisa, ambapo amekuwa akisaidia timu ya Simba kuweza kutengeneza mashambulizi mengi sana, kuzuia mashambulizi ndani ya namba yake. Hapa nazungumzia nafasi ya kati. Ukija jezi namba 17, hapa nazungumzia Clatous Chama, Triple C, mwamba wa Lusaka. Ubora wake hakuna ambaye anaweza kuweza kuacha kumzungumzia Chama, na kwenye mechi hii hapo lazima mwalimu aweze kumuonesha kwamba anastahili kucheza kwenye mechi hii, kwa sababu Chama ni moja kati ya watu ambao wanatengeneza nafasi nyingi ndani ya kikosi, na wakati wanapokuwa wanashambulia anaweza kutengeneza hofu kwa mabeki ambao wa timu pinzani kuweza kutokuruhusu kuweza kupanda, kwa sababu ni mshambuliaji ambaye muda wowote anaweza kuwaadhibu kutokana na makosa ambao watakuwa wameyafanya mabeki. Ukija kwenye upande hapa nazungumzia Mzamiru Yassin, nafasi yake sasa hivi imekuwa ni kubwa sana, japokuwa watu wengi wamekuwa wakiwa na mashaka kuweza kuamini kama mwalimu Didier Gomes da Rosa ameweza kumpatia nafasi huyu jamaa na kuweza kuonesha ubora wake. Mzamiru amekuwa akiweza kutokea kwenye mechi sasa hivi, kama asipoanza basi upande wa sabu atakuwepo ili kuonesha kile ambacho mwalimu Didier Gomes da Rosa anakuwa amemtuma ndani ya dakika 90 kuweza kuhakikisha Simba inakuwa hairuhusu mashambulizi yenye ulazima sana na kuweza kupandisha mipira kuweza kuwafikia watu kama kina Chris Mugalu. Unafahamu ubora wa Chris Mugalu sasa hivi umekuwa ukiaminika, japokuwa wana Simba wamekuwa wanahitaji matokeo ya haraka sana kutokana na mfumo ambao Mugalu amekuwa akipangiwa nadhani na kocha Didier Gomes da Rosa umekuwa ukimpa taabu sana kuweza kufikia kile ambacho anachokitaka kwa nyakati tofauti, nyakati sawa. Unafahamu kwamba washambuliaji kama kina Kagere muda wote wanaweza kukuadhibu, lakini Chris Mugalu kidogo amekuwa kama yuko na slow ya kuweza kwenye kufanya mashambulizi, lakini mwalimu Gomez anaamini kwamba wa Sudani hapa atakaa. Luis Miquissone namba 11, unafahamu kabisa ubora wake umekuwa ni mzuri kabisa ndani ya kikosi cha Simba. Huwezi kuzungumzia top 3 ya wachezaji ambao wanafanya vyema kabisa ndani ya kikosi cha Simba bila kumtaja Luis Jose Miquissone, aka bilioni 2 zinatembea pale kwenye klabu ya Simba, kwa sababu unafahamu kwamba sasa hivi Waarabu wameweza kutoboa visima vyao kabisa, wakionyesha nia ya wazi wazi kuweza kumtaka huyu jamaa. Hapa nazungumzia Luis Miquissone, ubora wake hata nisipozungumza najua wewe mshabiki na mpenzi wa Simba utakuwa unaelewa nini ambacho nakizungumzia kuhusiana na huyu Miquissone. Lali Bwalya, unafahamu kwamba ubora wake ulikuwa na mashaka hivi kipindi cha kati, lakini sasa hivi wanasimba wanaelewa kwamba Bwalya ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanastahili kabisa kuanza kwenye mechi, na mechi wakitokea wanakuwa wanapata matokeo tena ya haraka kabisa na kuweza kuwapa raha kabisa mashabiki na wapenzi wa klabu ya Simba. Bana, hichi hapa ndo kikosi cha Simba ambacho kimedondoka hapa nchini Sudan kuweza kuwavaa El Mallekh ili kuweza kutafuta pointi tatu muhimu kujiweka katika msimamo wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Bana, tutaenda kucheki mechi hii hapa majira ya saa 10.